Kwa hiyo huko kwenye mitandao imeshazungumzwa sana, Mbowe ametoa authorization, Halima Mdee kamshukuru Mbowe, labda ni Mbowe katoa maagizo. Mimi over my dead body, I'm not and I will never be the person to betray this party. This party is my blood, this party is my sweat, this party is our future as a nation. Nitakuwa wa mwisho kwa gharama yoyote kukihujumu chama changu. Sijamwagiza Mdee, sijaagiza mtu yoyote, na nimekuwa firm. Tamko la viongozi wa chama hiki tulilitoa mwanzoni kabisa baada ya uchaguzi, baada ya mazungumzo na viongozi wa ACT na viongozi wa dini. Nililitoa mimi na ninalitoa leo baada ya kikao changu cha kamati kuu. Na maamuzi haya niliyoyazungumza hapa yamefikiwa kwa kura 100% ya kamati kuu. Hakuna aliyeshinikizwa. Kila mjumbe wa kamati kuu ameapprove what I'm reading here. Kwa nikizungumza hapa nazungumza with authority. Hiyo ndio endorsement, and that is Mbowe. Lakini hiki chama chetu, ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu, ni chama cha kidemokrasia. Na kwa sababu ni chama cha kidemokrasia, hakihukumu bila kusikiliza. Tumelazimika kuhukumu bila kusikiliza. Lakini bado katiba yetu ya chama inatoa fursa wakati wowote mwanachama ambaye anafikiri yuko aggrieved bado anapewa nafasi kama anataka ya kutafuta remedy. Kwa hiyo tunawaambia hao waliokuwa wanachama wetu, kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.4 ya kanuni za chama, wana nafasi ya kuomba radhi kwa maandishi kwa minajili ya kurejeshewa uwanachama wao. Aidha, wanapokuwa hawakubaliani na hukumu iliyotolewa, wana haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu wa kamati kuu ndani ya siku 30 kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.8 ya kanuni za chama kwenda kwenye baraza kuu la chama. Kwa hiyo hatujawafungia milango yote. Wakiona kuna busara ya kuamua kutafuta remedy na amani na chama chao, katiba yetu, wala sio mapenzi ya Mbowe, inatoa fursa hiyo. Katiba yetu na sio mapenzi ya kamati kuu inatoa fursa.